Visa vya wake wenza, oh, wake wenza, visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Sawa kipato kidogo na hudumia kazini mnaleta zogo, kuacha misiwezi, yamenizidi mapenzi, mwenzenu mtani wa mie, taniwa taniwa jana, mtani wa mie.
Hii ni game tu, na nafasi ya kujitetea.
Soja, kwa nini unanifanyia hivi?
Natakiwa kutoa uhai wako.
Soja, nani amekupa ile dili ili uweze kuniua?
Natakiwa nikuue nipate pesa.
Kwani amekupa kiasi gani?
Nataka kusitisha mchongo, nipe dili.
Shida sio pesa brother, uhai ndio kila kitu.
Pesa gani unanipa?
Zuia kwanza hii, nyingine nitakuongezea, na tutafanya madili mengi sana ya pesa.
Kiasi gani?
Milioni 1.
Uwe kinyago niliyokufumania kule mtaani, kwa umeamua kuja hadi nyumbani kwangu, shida yako ni nini?
Haya kinyago mwenzangu, shida yangu unataka unisaidie hivi, nahitaji ndoa, nataka ndoa. Mumeo kaniachanisha kwenye ndoa yangu kwa kigezo yeye kwamba atafanyaje, atanioa na kunioa hataki. Sasa hivi atake atanioa, asitake atanioa.
Wewe umechanganyikiwa eh? Wewe uliona wapi mume wa mtu ameshawafa kutaka kuolewa naye? Wewe ni mzima kweli wewe?
Dada, kama bangi nalibwia na kama kuchanganyikiwa ndo nimevurugwa kabisa, ni uchizi ndo umenikaribia. Na yote alosababisha ni nani? Ni mume wako. Si tumeelewana? Kwanza mume wa mtu kitu gani eh? Hivi mwanaume kwa wanaume 10% waliofanikiwa maisha mazuri kama haya, jumba la maana hili eh? Maisha yamenyoka haya, unategemea atashindwa kutumiliki wanawake 10? Yaani huyu mwanaume ana uwezo hata kuchukua Tanzania nzima akaiweka humu ndani kwake humu, yaani akaikusanya akaitia humu ndani na akatuhudumia bila matatizo yoyote, sembuse wewe mmoja tu.
Kwa hiyo umemwona ni mume wangu tu ambaye atakuweka wewe ndani, si ndio? Dada, nakuomba uondoke nisije nikakujazia watu hapa. Toka kwangu.
Unasemaje? We dada, kumbe unijui vizuri eh? Dada, kumbe unijui vizuri. Sasa nisikilize nikwambie, mimi hapa unijazie pipo, sijui watu, sijui nzi, sijui nyuki. Mimi kubanduka hapa sibanduki. Yaani ukitaka nibanduke mimi hapa ni ndoa. Yaani kama ulikuwa unijui we dada, mimi ndo ninaitwa Amina binti Mwanakombo. Ngoja nikuonyeshe, sibanduki na chini ninakaa. Unasemaje?
Wewe dada utakuwa umetumwa wewe. Wewe ni mchawi. Alafu wewe umetumwa wewe. Kama sio wanga au unakuja kuangia kwenye mageti yetu, wewe unataka kuja kutuangia mimi na Mungu ndio tunagombana.
Yaani nataka nikuonyeshe uwanga ninavyouanga mchana kweupe. Nataka nikuonyeshe uchawi unavyowangwa kweupe. Yaani uchawi kweupe. Hivi wewe dada una akili timamu? Yaani mimi nikaachike kwa mume wangu kirahisi rahisi hivi hivi, alafu wewe uje ukae hapa na mumeo mtulie kwenye hili jumba la kifahari. Kisa timnaka nyinyi Watoto wa kishua mnajishaua ninyi. Sasa ngoja nikuonyeshe sisi watoto wa Uswahilini, vichwa vya kuku vyetu, miguu ya kuku wetu, utumbo wa kuku wetu. Nyinyi mnakula vidani na mapaja, sisi tunakula makombo. Sasa subiri nikuonyeshe, sibanduki hapa bila ndoa. Unaletea wazazi. Unijui. Nenda kauliza wenzio kule mtaa mzima wananielewa. Amina binti mwana kama ni nani wewe? Wewe, yani mumeo aniachisha kwenye ndoa yangu kirahisi rahisi. Alafu unaniletea nyenzo nyovole. Wewe jishikilie wewe. Sitoki mimi hapa.
Oya, sikia, unaongea sana alafu usinitishe mzee. Kama unajiona mwamba, basi wacha tupimane ubavu. Nife mimi au ufe wewe? Huu mziki ni wa Pididi mzee. Huwezi kuucheza hata kidogo. Nitakipaka mafuta hicho kipara chako. Sikia alafu. Wacha vita ianze sasa. Tuone nani atakuwa mwamba kati ya mimi au wewe. Unataka nini?
Samahani bosi. Napoishi pale nadaiwa kodi. Na isitoshe hali yangu kidogo imekuwa mbaya sana. Nahitaji mshahara wangu tafadhali.
Samuel, usinivuruge ujue. Sina pesa yoyote ya kukupatia sasa hivi.
Sasa bosi, kama unataka kunipatia haki yangu unataka nifanye kitu gani?
Wewe unajua haki wewe? Alafu acha kuongea kama dada yako. Kama umeichoka kazi ondoka, sija kulazimisha. Mbona tantaria nyingi mzee? Unanivuruga babu.
Sawa. Mimi sitadai chochote kwenye ofisi yako. Hata shilingi 100. Nitajitolea kufanya kazi bure siku zote. Lakini kaa ukijua jasho la mnyonge haliendi bure. Mungu atanilipia.
Halo. Unasemaje mbona unasumbua watu wamelala bwana? Unasemaje mjinga?
Wewe unaongea na nani sasa hivi?
Hayakuhusu na wewe mlala bwana. Yeah.
Yaani mimi kukuuliza imekuwa shida. Mbona kupo kama simba mpenzi wangu? Shida nini? Yaani mimi kila nikikuuliza kitu unanijia juu.
Haya, unataka kujua nini? Haya niulize.
Yaani tangia mumpate Mwarabu wenu, mnahangaika hangaika sana wadada. Kwa nini hamtulii? Kwa nini hamtulii jamani eti? Kisa ule weupe au? Utakuja kufa Pacome wangu.
Pressure utakufa nayo wewe. Mtoto wa kiume ambaye umeng'ang'ania kitanda mchana wote jua kali kama hili. Wenzako wanatafuta hela huko, wewe upo kitandani tu hapo umeng'ang'ania na mimi. Tusitibuane. Niache. Unalala tu hapa kitandani unaanza kujifunika funika funika mashuka. Una kazi yoyote unaweza wewe? Kazi ngumu uziwezi. Basi hata kumwomba Mungu pia uwezi. Wewe ni mtu aina gani? Hebu usinitibue bwana, niache.
Na mimi niache nilale.
Ndio kazi unayoweza, una kazi nyingine unaweza kulala.
Bana, sitaki kelele, sitaki kelele, mimi sitaki kelele.
Visa vya wake wenza, oh, wake wenza, visa vya wake wenza, oh, wake wenza, kipato kidogo, kazini naleta zogo, kuacha siwezi, yamenizidi mapenzi, mwenzenu taniua mie, taniua, taniua jani, wake zangu taniua mie, taniua, taniua jani.
We dada, ni ushamba gani huo? Yaani mgeni umekuja leo ila unaboa.
Visa vya wake wenza, oh, wake wenza, visa vya wake wenza.
Unaongea kama chelaani.
We dada, kaa kimya. Narudia tena, kaa kimya. Usinitafute.
Na wala usinichokonoe. Si tumeelewana dada? Nisije nikakupiga kijini hicho kimoja tu cha Mwajuma nichokonoe, ukawa unapita kila mtaa, kazi yako ukawa unajichokonoa tu, unajichokonoa tu. Tena ukome, kaa kimya.
Hivi nataka nikuulize swali. Hivi wewe ni kabila gani? Eh? Na umetokea wapi?
Hivi we kabila langu linakuhusu nini? Eh? Labda uende unataka kubadilisha jinsia ukawa mwanaume unioe uwe mume wangu. Eh? We kabila langu linakuhusu nini? Kabila langu mimi analijua mumeo Dizonga. Dizonga ndo anapaswa kulijua kabila langu mimi, lakini sio wewe mwanamke mwenzangu. Vipi wewe? Kwanza mimi mwenyewe kwanza leo nashangaa. Hivi dada, unashinda kujielewa eh? Mimi mtoto wa Kiswahili, yaani nimepata location nzuri kama hii, majumba ya kifahari. Mimi niache kujisnap mimi nikatamba Uswahilini, nikatoke kwenye lile udongo uoza wetu. Wewe dada vipi wewe? Ndo maisha yetu wenzako, usione picha mitandaoni tunaposti wanawake wa Kiswahili. Tukienda kwenye nyumba za kifahari kama hizi tunapiga picha, tunajiposti. Alafu mwenyewe analala chini, inahusu. Usiniharibie show mimi saizi.
Sasa bwana harusi mtarajiwa, una uhakika yule binti anakupenda kweli au umedandia treni kwa mbele? Maana kwako ya bananga ujambo.
Yaani yule mwanamke ni malaika ambaye ameshuka toka mbinguni kwa ajili yangu mimi. Ni mwanamke fulani ambaye hata ukimtazama hivi unasema yes, she's very cute. Yaani mwanamke ambaye anampenda, ananipenda, tunapendana. Kwa hiyo mimi mambo yangu huwa yamenyokaga. Sinaga mambo ya kufanya bila ufasaha kama wewe.
Kwa mambo yangu mimi hayajanyoka. Unanimaanisha kwamba mimi ameenda hivi, amepinda pinda, sio?
Sasa wewe mambo yako yamenyokaje? Wewe unamchukua mtu katoka huko ana nywele, si kapigwa na bomu huko Arabuni, karudi hapa kipara hicho. Unamwamini asilimia zote.
Chamu yule shemeji yako mheshimu.
Nani shemeji yangu?
Kipara.
Yule shemeji yangu king'asti yule. Alafu unajua wewe dadangu, wewe jiangalie. Sio unachukua chukua tu watu wanakuja kukufia hapa. Inakuwa kama ni sehemu ya kulelea wazee. Watu wanatoka huko wanawaleta hapa kama shirika la kulelea wazee. Achana na kipara yule, unamwaminije mtu mwenye kipara vile?
Unaona sasa ushaanza kuharibu mada. Hapa tunaongea mambo vizuri tu kwa sababu tujue tunafanyaje. Sasa hivi tena ushaanza kupandisha mada za ajabu ajabu, si ndio?
Sio unapandisha mada za ajabu. Dada yangu, mwisho siku watu watakuchukulia wewe ni mshangazi, unalea wazee, shauri yako. Watakuja kukufia hapa.
Sio kiniita shangazi na yule si mjomba, anakuwa mjomba na shangazi.
Mjomba kibabu, watakuja kukufia hapa.
Sawa kibabu. Lakini kumbuka kwamba wewe ndio muasisi wa mabibi. Wewe ulikuwa na mabibi wawili. Bora hata mimi nina huyo babu mmoja. Lakini wewe ulikuwa huku una bibi, huku una bibi. Hawajatofautiana hata kitu.
Mimi nina
Kama wewe ndio muasisi.
Nina kipotable. Bebe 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 kama bebe.
Una lolote?
Wewe umefuata nini hapa? Na nani amekuruhusu kuingia ndani? Sina kuuliza wewe. Njoo. Wewe.
Niachie bwana nini?
Wewe, nyamaza. Umefuata nini hapa?
Hivyo kwa akili yako ya haraka haraka unavyofikiria, nimefuata nini hapa kwako? Eh? Na unavyofikiria wewe, nani ataniruhusu kuingia hapa kwako? Kilichonileta hapa mimi ni ndoa. Kilichonileta nilichokifuata katika nyumba yako hii mimi ni ndoa. Yaani wewe kama ulizoea kuwachezea wanawake wengine hao, kuwatanisha kwa waume zao, alafu usiwaoe. Mimi Amina binti Mwanakombo utanioa. Yaani utake utanioa, usitake utanioa. Mimi nitataka ndoa yani.
Kwa taarifa yako, mimi siwezi kuoa mwanamke chizi kama wewe.
Nikuweke humu ndani na uchizi wako? Hivyo utumie akili eh? Na kuomba toka humu ndani kwangu.
Unasemaje wewe? Hey, mimi si chizi. Sitaki kunioa. Sasa ngoja nikuonyeshe uchizi wangu. Utaka utanioa, usitaki na nitakujazia watu.
Visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Kipato kidogo na hudumia kazini mnaleta zogo.